Wa Mombasa RFC au kipenda timu ya raga ya Mombasa, Bwana Rodgers Lai. Ujambo mzee wangu?
Sijambo.
Mzima.
Ah, nashukuru bwana.
Kwa faida ya msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza sasa hivi, Rodgers Lai ni nani na ametokea wapi, amezaliwa wapi mpaka sasa hivi ni kiongozi wa Mombasa RFC?
Rodgers Lai ni mcheza raga kwa miaka nyingi. Kuzaliwa kwangu nimezaliwa Nakuru, nikasoma huko, kisha ndo nikakuja Mombasa kwa masomo college. Na wakati huo ndo tulikiwa pale Polytechnic, nikajoin club rugby ya Mombasa.
Mombasa.
But hapo nyuma nimecheza rugby Nakuru, pale Nakuru RFC. Though sikucheza kwa muda mrefu, but wakati mwingi tukiwa skuli, high school pale Nakuru. Nilipomaliza ndo nikajoin Nakuru RFC, nikacheza nao kwa muda mfupi sana, kisha ndo nikakuja Mombasa. Kwa hivyo saizi Mombasa nimekaa kwa muda sana, na wakati huo ndo nilijoin club rugby, I think hapo Mombasa Sports Club in 2002, na hadi sasa bado tuko pale pale.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 2002 ndo ilikuwa katika klabu ile ya Mombasa RFC pale kama mchezaji, na ndo baadaye ukaja ukawa kiongozi.
Kabisa. Ndio.
Kuna sasa hivi, kabla tuendelee mbele na mahojiano, kuna timu sasa hivi ya Kenya ambayo inacheza Chip, wale wanacheza siku ya leo na wamepigwa mechi ya kwanza kabisa pale wamepigwa na Samoa. Kuna mchezaji yote wa Mombasa RFC pengine yuko kwenye kikosi?
Hawakufanikiwa sababu tulifanya unajua kuna ile age limit. Ukiona hiyo ni under 20. Kwa hivyo wale wachezaji wenye wetu bora tayari walikuwa wamepitisha ule umri, lakini tunatumai wakati tutakuwa tunaenda kwa the next tournament tutakuwa tayari tumehitimu hiyo age group, kwa sababu saa hizi tumefanya a lot of development hapa Mombasa. Kwa hivyo tayari tunawaandaa wale wachezaji ambao tutawasajilisha kwenda for trials kwa hiyo national team.
Na ukizungumzia hizi development ambazo unasema ni kama gani hivi ambazo mmefanya kama Mombasa RFC?
Kwa sasa kuna mashule tunawasiliana nao, kuna pale Chuda Day, kuna Hamisi, kuna Aldina. Tayari kuna vijana tumewachagua pale na tuna kocha wetu mkuu wa development anaitwa Bwana Olaka, yeye ndo anashughulikia hao maskuli. Kwa hivyo hii ni program tulianza last year na tumekuwa tukiendelea nayo. Kwa sasa tuna wachezaji takriban around 65 players from all these schools. Kwa hivyo bado tunajaribu kunurture skills zao kwa ile basics za rugby ili tuweze kuwakuza. Na kuna kitu kimoja tunajivunia kama Mombasa RFC. Kwa hii tournament yetu ya Driftwood ambayo imeisha, tulikuwa na wachezaji wawili ambapo waligraduate kutoka kwa development system ambao walianza last year na waliweza kupata call up kwa timu yetu ya Mombasa RFC, na walicheza the first leg in Kisumu ambayo ni Dala, na one of them alikuwa our MVP, na alipokuja Driftwood aliweza pia kutuzwa kama most promising player.
Ya Mombasa RFC. Alright.
Kwa hivyo matumaini yako, matumaini yapo.
Matumaini yapo, sio? Mombasa RFC maanake nilikuwa naangalia pale kwamba wakati nafanya research yangu pale nikaona kwamba Mombasa RFC ni moja kati ya timu kongwe zaidi katika ulingo wa raga. Mombasa RFC ishawahi kucheza kwenye ligi ya Kenya Cup?
Walicheza Kenya Cup kwa miaka ya nyuma. I think ilikuwa 1997 ambapo hapo waliweza kushinda ile kikombe ya Enterprise Cup. Hapo walikuwa wanacheza Kenya Cup.
Alright.
I think after kama miaka 2 baadaye ndo waliweza kubanduliwa kwa Kenya Cup. Wakati huo bado ligi ilikuwa mbili, kulikuwa na Kenya Cup na Eric Shirley. So ulikuwa ukitoka Kenya Cup unarudi Eric Shirley. So ung'ang'ane tena urudi juu.
Kurudi juu na.
Yeah. Lakini kumekuwa na a lot of transition kwa huo muda wote, kwa sababu unajua Mombasa ilikuwa kama feeder team ya team za Nairobi. Unakuta wachezaji wengi walikuwa base yao haikuwa huku. Kwa hivyo utakuta wale wamekuja kikazi, maybe wamekuja masomo, wengi wao ndo walikuwa wanawakilisha timu. So mtu akimaliza anarudi kule alikotoka. So iliweza kuaffect team sana, kwa sababu hakukuwa na ile growth.
Unakuta team inakuwa solid kwa muda mfupi, wale wachezaji wakienda mnaanza upya.
Mnaanza upya.
So hiyo ndio imekuwa ile cycle. But nashukuru saizi tunajaribu kuwork on hii program ya development so that tukuze wachezaji wetu hapa pwani ili tuweze kuwa na base nzuri, na the only way ya kupata hiyo development ni kwa mashule, sababu hao wanasoma hapa hapa vizuri. Siku hizi devolution pia unakuta kumekuwa na hizi tertiary colleges, wao pia tunawasiliana nao.
Mnaangalia. Hizi shule umezungumzia ni shule za Mombasa peke yake. Labda pengine kuna mascout ambao wanaangalia pengine kaunti ya Kilifi, kaunti ya Kwale na pengine Voi na Taita Taveta kunradhi.
Kama Kilifi kuna team kule, kuna Kilifi RFC. So kwa sababu kabla Kilifi RFC ianze, tulikuwa na players wanatoka kule ambao walikuwa wanasoma Pwani University. So wakati mwingi tulikuwa tunawagharamia so, ili waweze kuja kujumuika na sisi ya, kwa sababu at least in Mombasa competition ni nzuri ama iko kwa hali ya juu, na kuna wengine pia tuliweza kuwachukua kwa timu yetu.
Mombasa.
Tukiangalia pande ya Taveta pia kuna timu inajaribu kuunganishwa pale. Kwa msimu uliopita walicheza kwa championship,
Nationwide.
nationwide, sorry, lakini hawakuweza kumaliza mechi zote kwa sababu ilikuwa timu changa sana. Lakini bado tuna matumaini kwa sababu sisi tunataka kuona Coast Region ikidevelop in terms of rugby. Kuwe na teams zinatoka all counties so that tuweze kuform timu moja kuu ambapo itawakilisha Coast Region.
Coast. Hao wachezaji ambao wanakuja Mombasa RFC wanakuja kimikataba au wanakuja kwa sababu ameonekana kule ako na passion ya kucheza mchezo wa raga na kuja katika timu alafu baadaye muda wake ukifika anaondoka kama ulivyosema? Maanake kama umesema kwamba wachezaji kutoka wengi walikuwa wanatoka Nairobi, ina maana kwamba baada ya masomo wanamaliza wanaenda, hawakuwa na mikataba na Mombasa RFC.
Kwa kweli kwa sababu ndo tuweze kupata mikataba pia inataka hela za kutosha. Lakini unakuta hawa ni wachezaji tunawagharamia tu mahitaji yao madogo madogo, at least waweze kujikimu. Kama mtu ako college tunaweza unajua ukimfadhili kidogo umemsukuma siku kadhaa. But wale wachezaji ambao wamekuwa bora, wakati mwingi huwa tunajaribu hata kuwatafutia mahali ya kama either wapate attachments ama hata saa zingine kazi. Kuna kwa timu yetu saa hizi kuna wachezaji wengi, naweza hesabu kama watano hivi ambapo walimaliza college na tuliweza kwa juhudi zetu na connection zetu ama kwa wale partners wetu tunashirikiana nao tukaweza kuwapatia kazi. Kwa hivyo tunajaribu njia zote, kama si kazi, kuna wale pia tunawa place in these tertiary colleges ambapo pia tunafuatilia mambo yao, si ati tunawaweka na tunawawacha. Yeah.
Huoni pengine hili ndio linachangia sana sana, sana timu kama Mombasa RFC kuendelea tu kusalia katika hali ya chini wakati timu nyingine zikiendelea kupanda? Kama mchezaji hana mkataba na hapati chochote kwenye timu, labda pengine ni gharama tu hizi ndogo ndogo. Huoni pengine hilo linachangia kwa timu kama Mombasa RFC ambayo ni timu kubwa kidogo kuwa katika hali hiyo ambayo bado haijafika katika ligi ya Kenya mpaka kufikia sasa hii?
Ndiyo ni kisababu, lakini ilituchukua muda kuweza kuona namna ya kubadilisha huo mwenendo, kwa sababu unajua pia ndo team tukiangalia ile budget, unakuta budget ya kurun team kama team zingine za Nairobi ambapo ziko na wafadhili wakubwa, unaongea takriban karibu milioni 60, na ukiangalia pande yetu hatujapata huo mfadhili, though tunajaribu vote vile, kwa sababu unakuta watu wengi wanaangalia Nairobi sana, but vile hii game imekuwa devolve saizi, unakuta wafadhili pia wameanza kurudi polepole. Kwa hivyo tuna matumaini kuwa tukipata wafadhili wa kutosha, hiyo trend tutaimaliza kabisa. Na vile tumeanza na hii mambo ya development, that is the right track, kwa sababu ukiangalia kama pande ya Western saizi timu ya Kabras ndio imedominate na wao ndo mabingwa wa Kenya saizi kwa mwaka wa pili.
Walienda unbeaten wale ya Kabras.
Exactly. Na ukiangalia safari yao walianza na ma development, si timu tu iliinuka ati kwa sababu walikuwa na mfadhili na wakaweza kufanya vile wamefanya. Imekuwa ni safari, lakini pia upande wa ufadhili pia ni muhimu sana.
Kwa hiyo ina maana timu ya Mombasa RFC hadi kufikia sasa ina mfadhili.
Kwa sasa hatuna mfadhili, as in mfadhili mkuu. Tuna work na partners, unakuta kama wakati tunafanya tournament yetu, tunashukuru tulikuwa na Tusker ambayo ilikuja, ambapo walitufadhili kufikia shilingi milioni 2.
Na serikali ya kaunti ya Mombasa pengine haitoi msaada wowote kwa timu ya rugby ya Mombasa?
Wakati huu walitusaidia in kind, sijui naisema vipi kwa Kiswahili. Lakini unajua hii system ya wakati serikali ikiingia hii inatoka, watu wanabadilika. Lakini nashukuru wakati huu tukiwa na Waziri Ambani ameweza kutusikiza na kuna mikakati tumeshaweka tayari, ambapo nafikiri wakati wapo nyuma timing yetu ilikuwa mbaya, lakini sasa tumeweza kukaa tukajadiliana. So kuna mikakati ambayo tunajaribu kupanga tuone vile tutakuwa na hiyo partnership ya long term so that tuwe na base nzuri. So kila mwaka ama wakati wote tuna interact na hawa, tunaweza kupata pia experience on how to vile tutasaidiana, kwa sababu unajua kila kitu mpaka ipangwe. Kwa hivyo ukikuja kama bajeti ishafanywa usitarajie chochote. Kwa hivyo sasa hii tunajaribu kujiweka kwa ile line nzuri.
Alright.
Yes.
Dakika ni 29 kabla ya kutimia mwendo wa saa 11 pale ambapo tutakuwa tunamaliza mahojiano yetu, lakini kama uko pale nje uko na swali, unaweza kupiga simu kupitia nambari 0722 479800.
0733579800 au pia kwa nambari yetu ya SMS au WhatsApp ni 0748312175.
Bwana Rogers, tukiendelea mbele kidogo ni kwamba kuna mashindano kule Diani ya beach tournament yale ambayo yanaendelea, yameanza leo bila shaka, lakini kulingana na taarifa ni kwamba Mombasa RFC imejiondoa katika haya mashindano. Labda pengine kuna sababu yoyote ambayo imechangia Mombasa RFC kujiondoa?
Najua tulikuwa tayari tumepanga, lakini unajua wakati wote lazima, unajua kulikuwa na issue ya registration na mambo kama hayo. Na wakati mwingi huwa tunafanya tournament yetu kuu ambapo hiyo ndo inatuletea hela zile. Sasa zile hela tukizipata kuna process chelewa kidogo, but si kwa ubaya, kwa sababu wachezaji walikuwa tayari, but hatukutaka tuende tuonekane pia hatujielewi exactly.
Hamjajipanga.
Kwa hivyo si kwa ubaya, but nitasema tu technicality. But tuna support ndugu zetu pande hiyo. Najua hiyo ni tournament yao, wao pia waliparticipate kwa tournament yetu. Kwa hivyo ni mambo madogo tu, lakini tutayatatua tukisonga mbele.
Manake wewe ndio kiongozi pale na ulikuwa unajua mikakati mizima ambayo inafaa kupangwa kwa timu ya Mombasa RFC pale, lakini ikashindikana.
Kwa kweli unajua tournament ya Driftwood ni tournament kubwa sana. Na unakuta ile preparation zake inahitaji manpower kubwa. Najua kuna technical side pia inafanya kazi yake. Wakati huu wote wamekuwa wakijitayarisha kwa the National Sevens Circuit. Na unaona tunataka tu participate kwa the full circuit. So wachezaji pia lazima wawe wamejiandaa vizuri. Kwa hivyo tulicheza first leg kule Kisumu, tumecheza hapa kwetu na tunajitayarisha pia kwenda kucheza Prinsloo Sevens, yeah, Nakuru.
Kisumu, Prince Sevens Nakuru. Kwa hiyo Mombasa RFC sasa hivi itakuwa inacheza mikondo yote sita.
Yes.
Alright.
Yeah.
DJ Eric, uko na swali? Alright. Tunazama kidogo, tukirudi tutakuwa tunazungumzia mashindano ya Driftwood Sevens ambayo yamekamilika weekend, lakini vile vile pia tutakuwa tunazungumzia masuala ya championship, maana yake Mombasa RFC sasa hivi imetinga katika mashindano ya championship, sio?
Kabisa.
Dakika ni 34, this is Kibamba.
Ameniita Sami Kibanka.
Yeah, tumebaki kama dakika 18 pale iweze kutimia mwendo saa 11 pale. Chichi Badridi pale kibao cha Terry Linen kinasema "No Time to Linger". Na ndani ya studio, msikilizaji, tuko na chairman hapa wa.
Namuona anatikisa tikisa kichwa hapo.
Vipi, wewe ni shabiki wa reggae?
Kabisa.
Wewe unapenda mziki wa reggae?
Reggae hadi tamati.
Reggae, muziki gani wa reggae unapenda? DJ Eric yuko hapa, atakuwa anakufanyia mambo.
Sana sana Beres Hammond, huyo ndo my favorite.
Your favorite, sio?
Kwa hivyo akicheza ngoma yake yote ile iko sawa.
Na
Sawa, nishachukua hiyo request.
Tuendelee tumalize malize, maanake naona tumesalia dakika 17 tu hapa tukamilishe. Mashindano ya Driftwood Sevens yamefanyika Mombasa kwa mara ya pili mwaka huu, au mwaka wa pili mfululizo.
Yeah.
La tofauti na mwaka uliopita, manake mimi nilikuwa pale mwaka jana kuangalia haya mashindano. Sasa hivi timu ya Mombasa haikupata ushindi wowote kwenye mechi zote za Driftwood Sevens makala ya mwaka huu. Ni maandalizi yalikuwa duni ama ni kikosi ndio kidogo management kidogo kulikuwa na shida mahali?
I think nakukosoa kidogo, tulishinda mechi moja.
Mlishinda mechi moja kweli? Ilikuwa dhidi ya Kisumu na naangalia hapa mechi ya Kisumu.
Tulipiga Kisumu. Tulishinda Kisumu.
5-0 sio?
Exactly.
Na mechi moja peke yake.
Exactly. Sasa ukiangalia results za team, I know kila mtu anataka ushindi, lakini pia tunaangalia ile performance ya team. So team hii ni team changa sana, na ukiangalia performance yetu ya the last season na this season kumekuwa na improvement kibao. Tulikuwa tunafanya analysis na technical vile vijana wamecheza, na pia tunalinganisha na other teams ambapo the likes kama KCB nani wanatupa review zao pia, kwa sababu unajua hatuwezi tegemea kufanya review yetu peke yake, mpaka tuwasikize wao watuambie team iko vipi, na pia wao wametueleza kulingana na ile performance.
Naam.
Hata ukiangalia zile scores zetu hazikuwa mbaya sana, vijana walijikakamua na tuliamua tuchezeshe vijana wale ambao upcoming. Niliposema hapo nyuma tulikuwa na vijana wawili wametoka development na tuliwaweka kwa squad, kwa sababu tunataka kuexpose vijana pia wacheze kwa hiyo platform kubwa, so that by the time tunaingia kwa the league wanakuwa wako wamejiandaa vizuri. Kwa hivyo for us, as much as tunataka kuangalia zile results peke yake, lakini tunaangalia how performance ya team kwa jumla.
Unadhani pengine mashabiki pia ni wamechangia pakubwa kwa timu kama Mombasa kushindwa kufanya vizuri? Manake tumekuwa pale weekend iliyopita, mashabiki wengi wa mchezo wa raga walikuwa wametoka Nairobi wengi.
Yeah.
Tuzungumze tu ukweli, walikuwa wametoka Nairobi. Mombasa kidogo kulikuwa na uhaba wa mashabiki wa klabu ya Mombasa RFC. Hata wale ambao walikuwa Mombasa wengi walikuwa wanashabikia zile timu zile timu ambazo ni wageni kwa nini. Unadhani mashabiki wa Mombasa pia mchezo wa raga hawajakumbatia kama mchezo mingine?
Yeah, naweza sema hivyo, though kuna wale mafans wetu ambayo wamekuwa na sisi, loyal fans, kwa sababu tukiwa na home game yetu at least tunapata mashabiki 100, kwa sababu huwa tunalipisha pale kwa mlango, kwa hivyo tunaangalia yale na yale
Loyal fans. Majina na ile pesa.
zile pesa tunapokea pale kwa mlango. Kwa hivyo at least on an average tunapata at least mashabiki 100. Kwa hivyo nitasema wao ndo wale wametembea na sisi kwa muda mrefu. Ningeshukuru pia watu wa Nairobi kwa sababu pia wao kuna kitu inawavutia huku Mombasa, sababu wao wako karibu na Kisumu, lakini hawakuenda wengi Kisumu. Kisumu wenyeji wao walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Yeah, but kuna kitu ambayo inawavutia kuja Mombasa ambapo okay, part of it tunajua mambo ya tourism na nini, lakini sisi wenyewe tunashukuru kwa sababu pia wale wachezaji wetu wakiona ile crowd ya kutoka nje wanakuja, pia wao wanakuwa na ile motisha, wanajua pia kuna there are people wa follow. Kwa hivyo pia wao inabidi pia wajibidishe kidogo.
Hawa mashabiki kidogo ambao wamekuwa kama loyal fans kwa Mombasa RFC, mmejaribu kuwasajili pengine ili mkawapatia motisha zaidi wa kuenda kutafuta mashabiki wengine kama wanavyofanya kama timu ya Bandari ambao wanafanya hivyo, wamesajili mashabiki wao, wanaendelea kutafuta mashabiki wengine kuja kujaza uwanja.
Okay, pande yetu hatujafanya usajili, lakini hawa ni watu wanafuatilia mchezo mwenyewe. Kwa hivyo utakuta kwa social media pages zetu wanajaribu ku reach out. But unajua kuna rugby, kuna fans aina mbili. Kuna wale wanakuja kuona mchezo mwenyewe na kuna wale wanakuja kwa sherehe. Sasa wale exactly.
Manake huwa inaendana na sherehe ile.
Sasa wale wa ardent fans ndo wao unakuta wako na sisi wakati wote. Na siwezi sema Mombasa haina fans kwa sababu leo ukienda uone mechi ya Kenya Cup Nairobi kwa hizi timu kubwa, kuna wengine hata on a weekend hawana fans na mechi inaendelea, lakini Mombasa ukija always tunakuwa na supporters wetu pale.
Mashabiki.
Kwa hivyo pia tunajivunia kwa hiyo, lakini bado ningependa kusisitiza watu waje wasupport hii game kwa sababu rugby iko na a lot of good morals. Najua watu wanaangalia sherehe peke yake, lakini ukikuja uangalie kwa undani kuna vitu vingi vizuri ambapo ziko pale. Kwa hivyo tunge encourage pia mafans wetu wajitokeze, na I'm sure they'll come out with something positive.
Naam, chairman, nikiwa nimetoka kidogo, mmeweza kuongelea kuhusu swala la sponsorship na funding. Labda ni njia gani huwa mnatumia pale kufanya uteuzi wenu wa pale ndani, kama ni board members wanakutana ndio chairman anachaguliwa, ama mnatumia mbinu gani za uteuzi?
Of course kuna demokrasia pale ndani. Kwa hivyo lazima watu wakae, kura ipigwe ndio waweze kuchaguliwa. Kwa sababu si chairman peke yake, kuna kikosi chake, kuna chairman, kuna treasurer, kuna secretary. Kwa hivyo viti hivi vote lazima kuwe na upinzani. Kwa hivyo kila mwaka huwa tunaenda kwa uchaguzi na ukaweza kuchaguliwa.
Kwa hiyo ni uchaguzi unafanyika kila mwaka.
Kila mwaka.
Uchaguzi mwaka huu utafanyika
Mwaka huu tulishamaliza kwa sababu tunafanya mwezi wa tatu. Hapo ndo mwisho wa kalenda. Kwa sababu unajua sisi tuko under Mombasa Sports Club na ile ni members club, kwa hivyo pia ina masharti yake na sheria zake. Kwa hivyo huwa tuna fall within kwa hiyo setup. Kwa hivyo huwa tukienda tuna follow ile calendar. Kwa hivyo atakayechaguliwa pale ndio anawakilisha Mombasa RFC hata kwa KRU board. I mean, sorry, anakuwa representative, anakuwa recognized kwa Kenya Rugby Union.
Alright, tumesalia na dakika kama 10 hivi kabla ya kumalizia. Tunataka tuzungumzie masuala ya championship, maana huko ndo sasa hivi tunataka kuzungumzia kwa kina zaidi tujue matayarisho yako vipi. Lakini tuliona kwenye mashindano ya Driftwood Sevens kwenye zile kurasa zenu za kijamii mlihype sana mashindano ya Driftwood Sevens, lakini ukiangalia kwenye mashindano yale ya Nationwide kidogo kulikuwa na uhaba wa kuona hata pengine kama timu inacheza siku gani, unafanya kuona tu matokeo labda yamewekwa baada ya mechi kuchezwa. Sasa hivi labda kuelekea kwa baada ya mashindano haya ya Driftwood Sevens kutakuwa na tofauti kidogo, tuone Mombasa RFC wakiwa wanaposti kitu ambacho kinakuja baadaye tofauti na venye ilikuwa awali.
Unajua siku hizi mpaka tuende na mienendo. Kwa hivyo kuna mtu tuliweza okay, singesema kusajili, lakini tuna partner na yeye ambaye anatufanyia hiyo publicity. Kwa hivyo vile alifanya Driftwood, I think tulikuwa na awareness ya 30 days countdown, tukaifanya mpaka tukamaliza.
Tulikuwa hatupumui kabisa pale.
Because unajua pia hii ndio tournament yetu kuu ambapo inatusaidia kwa fundraising. Kwa hivyo lazima tuilipue kabisa, lakini pia league tutafuata na mwenendo huo huo kwa sababu sasa tumepanda ngazi kidogo, so ni league kubwa pia na ina mambo mengi na mahitaji yake. Kwa hivyo mtarajie mengi kutoka pale tulipoachia kwa Driftwood.
Matayarisho ya championship sasa hivi yako vipi? Manake nafikiri sasa hivi timu za championship kutoka Pwani ni South Coast Pirates na Mombasa RFC peke yake.
Yeah.
Matayarisho upande wenu yako vipi?
Matayarisho tumeanza tayari kwa sababu wakati timu ya Sevens ina prepare, kuna wale ambaye hawaparticipate kwa Sevens pia hao tumewaweka kwa training. Kwa hivyo kwa sasa watu wanafanya gym work kwa sababu hii ndo wakati wa kunyosha misuli. Sijui kama nimetumia lugha safi but kwa maandalizi kwa kimombo tunasema bulking up.
Sasa ni maandalizi tu.
Kwa hivyo saa hizi ndo wakati jamaa wanaingia kwa gym, wanabeba machuma so that kabla ligi ianze sasa inakuwa ni ku loosen up ile work on fitness. Kwa hivyo saa hii tayari tumeanza, wachezaji tumeanza kuwagawanya kwa vikundi so that tuanze hiyo training ya off season. Sababu tuko na kama miezi 2 ya kufanya maandalizi. Kwa hivyo huu ni muda wa kutosha.
Championship si tournament ndogo vile, ni ligi kubwa kidogo. Manake ukitoka pale unaingia kwenye Kenya Cup. Na kuna timu zimejiandaa vya kutosha. Nyinyi pengine matarajio yenu kwenye hii championship ni matarajio ya kufikia labda pengine sehemu gani?
Jambo la kwanza ningependa kusema, najua kila mtu anataka kwenda Kenya Cup because hiyo ndo the top league kwa nchi. Lakini championship also ni ligi bora sana kwa sababu wacheza na timu zote nchini. Timu kutoka Western, Rift Valley, kila mahali.
Nairobi.
Kwa hivyo ni ligi, vile ulivyosema, ni ligi kuu. Kwa hivyo aim yetu ni kuishinda, na tusipoishinda ni tubaki hapo kwa season moja peke yake, kisha tung'ang'ane tuende Kenya Cup. Hiyo ndo lengo letu. Kwa hivyo hatutaki kusema tunaenda Kenya Cup, lakini tunataka tuwe consistent kwa sababu ya kubaki pale, na kama hatutaki kubaki pale ni kusonga mbele.
Ya kubaki pale. Na wachezaji pengine mtawekea mikataba angalau wakiwa kwenye sasa hivi wamepanda kwenye ligi kuu kidogo, ambayo kidogo ni ligi ambayo wanasafiri sana. Kwa hiyo muda mwingi kama yuko shule itakuwa kidogo amebanwa na masomo, kwa sababu labda pengine anasafiri kwenda Nairobi au kwenda Kisumu.
Kuna mikataba ambayo sasa hivi mtakuwa mnawawekea angalau wawe wawezi kukosa hizi mechi ama bado watabaki tu vile vile ambavyo unaenda shule na huko unataka kucheza?
Hatutaki kuharibu ile ratiba yao kama ni masomo ama kazi, lakini tumejaribu kuadjust program yetu ya training so that kila mtu aweze kupata nafasi ya kufanya mazoezi vizuri, and that's why tumeanza mapema. Na wachezaji saizi numbers zimeongezeka, tuko na wachezaji wengi. Kwa hivyo tunajaribu kuweka timu mbili. Saizi tutakuwa na timu moja inacheza nationwide na timu nyingine inacheza championship, ambapo kila mchezaji atapata nafasi sawa.
Alright.
Kwa hivyo ukiangalia hiyo cycle leo, kama mtu amebanwa mahali maybe kikazi ama maybe ana mitihani, vitu kama vile, at least tunapata kuna replacement ambayo ni bora.
Alright.
Kwa hivyo singesema tutazuia mchezaji wowote kuendelea na maisha yake ya kawaida, but tunajaribu kubalance between the two. Kwa hivyo we are ready for championship na najua tutafanya vizuri kabisa.
Najua mtafanya vizuri, sio? Kuna mashindano Voi, tunamalizia malizia. Kuna mashindano Voi ya shule za upili na mchezo wa raga ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa unafanyika kule. Kuna maskauti pengine mtatuma kule kwenda kuangalia vipaji vya watoto wa shule.
Yeah, kuna kocha wetu wa development, yeye ndo tumempa hilo jukumu. Kwa hivyo hizi michezo yote ya skuli huwa anafika pale. Kwa hivyo tournament ikiisha huwa anatueleza kuna mchezaji ako hivi na hivi, then kuanzia hapo tunaanza ile follow up. Kwa hivyo saa hizi tumeamua development tuna
Na trials.
trials of course huwa wanakuja wanaingia kwa hiyo system kwanza, tunawaangalia, kisha wale wenye tunaona wanafaa ndio wanaingiza kwa main team. Lakini kama wale wenye bado tunaona wanahitaji usaidizi, bado tunaweka kwa hiyo structure ya development.
Alright. Dakika ni 5 tu. Lako la mwisho pengine la kumalizia.
Mwanzo ningependa kuwashukuru sana. Najua rugby in the coast bado haijafika pale tunataka ifike, lakini ombi langu ni kuwa tunataka watu wajitokeze. Wale wachezaji wako nyumbani, kuna wengi huwa wanakuja wanatuambia hawakujua kuna huu mchezo inachezwa hapa, lakini wakati wote ukija pale Mombasa Sports Club uulizie either chairman ama captain. Hapo mbele mmetaja jina langu Rodgers Lai, of course. Kwa hivyo ukiniulizia hapo utaelekezwa na utajulishwa yale mikakati tuko nayo.
Lazima tutaje.
Kwa hivyo ombi langu ningependa watu wengi wajitokeze. Vijana, badala ya kukaa mitaani, hamna kazi ya kufanya, njoo mcheze rugby. Rugby itakusaidia pia kimaisha, because sisi hatuangalii mchezo peke yake, pia tunaangalia wewe wafanya nini na maisha yako, kama ni masomo na even your social life. Tunajaribu ku harness hizo skills, kwa sababu kwa technical team yangu niko na former rugby players ambapo wamecheza mpaka international. Mmoja wao anaitwa Derrick Wamalwa, yeye amecheza miaka mingi international. Kwa hivyo tuna experience ya kutosha. Kwa hivyo ningependa tu kuambia pia wazazi wasione mchezo huu kama ni mchezo mbovu. Hii mchezo pia ina shape those characters. Kwa hivyo kama mtoto anataka kucheza, mwache aje pale Mombasa Sports Club, tutamkaribisha vizuri, tutampa maelezo iliyo bora. Na pia kwa wale ambao wanataka kusupport team, pia sisi tuko wazi, mambo yetu pia yako wazi. Najua huwa kuna hizo issues zinakuja hapa katikati, lakini ukija pale tutakuonyesha mambo yetu, program zetu, kila kitu iko wazi. Kwa hivyo tunaomba huo msaada, kwa sababu kurun team si kazi ndogo, kwa sababu kwa season nzima bajeti yetu ya usafiri tu ni karibu milioni 6, na hiyo ni kuhakikisha tumeenda mechi zote bila kukosa.
Bila kukosa.
Kwa hivyo huwa tunajaribu, at least tumepata wafadhili wadogo hapa na pale. I think last year tulipata mfadhili wa jazi KPA, tukishirikiana na Daktari Gome, ndio amekuwa kama patron wetu, na pia tunapanga mikakati mingine tuone kama tunaweza ongeza wafadhili wengine, yeah.
Fadhili. Sawa sawa, shukrani sana kwa kuja kwenye studio zetu za Baraka FM na tunakukaribisha pia wakati mwingine ligi ya Championship ikianza tutakuwa tunakutafuta, lakini wakati huu ambao mnaendelea maandalizi, taarifa zozote mkitupatia na tunapeperusha moja kwa moja. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuja na tutazidi kuwasiliana kama Baraka FM na vile vile pia kwa mazungumzo ya kibinafsi pia.
Asante sana. Na slogan yetu ya Mombasa Rugby inaitwa Dume. Kwa hivyo Najua pale Driftwood uliona tumevaa majazi zimeandikwa Dume. Jazi hizo pia bado ziko, kwa hivyo wale ambao wanataka kuvalia hiyo sare yetu, ukiwasiliana na mimi anytime utapata yako.
Jezi ya Dume sasa hiyo.
Exactly.
Ni labda pengine ni pesa ngapi?
Inaenda kwa shilingi 1500. Hiyo ni bei murwa kabisa. In fact hiyo ni offer price. Kwa hivyo yote anayetaka jazi hiyo, unaweza wasiliana na mimi. I think kwa sasa tumebaki na very limited pieces za jezi.
Za jezi.
Kwa hivyo hizi ni za mafans hizi. Kwa hivyo na tunatumai very soon tuta launch pia jezi mpya. Hiyo ni mambo bado iko jikoni, kwa hivyo sitaki kusema mengi hapo, lakini kuwashukuru
Hapo kwa jezi mpya si mtaniita hapo nikuje nipate hata jezi moja bwana.
kabisa. Hiyo tutatengeza za kutosha. Kwa hivyo round hii at least kila mafans watapata nafasi kuvalia ile jezi yetu.
Alright.
Yeah.
Asante sana na shukrani sana kwa kuja kwenye ofisi zetu.
Alright. Asante sana, mi pia nimeshukuru.
Alright. Dakika ni moja tu kabla ya kumpisha anaitwa Mbeyu Chirume.